Kitengo hichi tulianza mwaka 2021 ambapo tulianza na mgonjwa mmoja na mpaka sasa 2025 tuna wagonjwa 16. Na mpaka sasa tumeshahudumia wagonjwa 66. Maendeleo ambayo tumeyapata mpaka sasa kwa hichi kitengo chetu, kwanza tulikuwa na changamoto ya eneo. Eneo ambalo tulikuwa nalo tulianza nalo lilikuwa ni dogo. Ukilinganisha na sasa hivi tuna eneo kubwa, lakini pia tuna mashine za kutosha. Tuna mashine 10 ambazo zinaweza kufanya kazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa wagonjwa 16 tumewagawa katika vipindi viwili. Kwa hichi kipindi ukilinganisha na miaka ya nyuma kidogo, hii huduma haikuwepo kabisa katika hii hospitali ya rufaa ya mkoa wa Bukoba. Hivyo wateja au wagonjwa wetu walikuwa wanalazimika kwenda kupata huduma hii katika hospitali ya kanda ya Ziwa Bugando, ambapo wengine iliwalazimu kupanga nyumba kule kwa sababu ya kupata matibabu, lakini wengine walilazimika kuishi Dar es Salaam, Dodoma ambako huduma zinapatikana. Lakini baada ya huduma hii tumepata wagonjwa kutoka sehemu hizo, mgonjwa kutoka Dodoma wamehamia huku, lakini pia wagonjwa ambao walikuwa wanashindwa kuja huku kwa ajili ya kuwatembelea ndugu, jamaa na marafiki kwa sababu ya huduma hii haikuwepo. Lakini kwa sasa wanakuja na wanapokuja tunawasiliana, wanapata huduma. Mimi nishukuru serikali kwa ujumla kwa sababu inazidi kutupambania na inatuheshimisha kama hospitali ya mkoa. Huduma tunazozitoa hapa ni serikali inagharamia kwa 100%, lakini pia tunapata vitendea kazi, vifaa tiba pamoja na dawa kwa wakati. Mpaka sasa tumeshahudumia wagonjwa 66. Na katika wagonjwa 66 kuna wagonjwa wa kiume na wagonjwa wa kike. Lakini pia kuna wale ambao wanapata inaitwa acute kidney failure. Kuna ambao walipona kabisa. Kuna wagonjwa takriban 11 ambao walipata hiyo shida ya figo kwa sababu ya kupoteza damu, wengine kwa sababu ya ugonjwa wa malaria, lakini tunahudumia hapa katika kitengo chetu na walipona. Kwa wale wananchi ambao hawakuwa na taarifa au walikuwa hawatambui kwamba huduma hii inapatikana, huduma hii inapatikana hapa.